Hata iko kwa katiba kwamba Kenya we have 47, sio wameongeza wengine wamekuwa wangapi? Why do you recognize tribes? Yeah, actually the ethnicities or nationalities. Not tribes is derogatory. Ilikuwa ni jina mzungu alikuwa anatumia kwamba these are tribesmen, the folks. So Kenya tayari iko na makabila. Na hata ukisema tu jina lako tu, ukisema hii mtu anajua hii ni kabila fulani, ukisema jina lako hii ni kabila fulani. So anybody saying kwamba upinzani inaleta mambo ya ukabila.
Yapo makabila, lakini wakati mmeanza kuitana cousins.
So ndio nataka niseme makabila yapo na hakuna shida na makabila, shida ni ukabila. Shida ni ukabila. Na wale ambao wanasema kwamba Kenya ni nchi ya ukabila, kwa mfano, can you just preach water and drink water? Kwa sababu kwa serikali unapata president mwenyewe ni Mkalenjin, head of public service ni Mkalenjin, head of the Kenya the army ni Mkalenjin, mkubwa wa DIG ni Mkalenjin. You know, people see these things. Hiyo ni ukabila ama sio ukabila? The only qualification you have, mimi ningependa siku moja rais tu achague head of public service kutoka kwa jamii nyingine. Kama kulikuwa na rais gani, alikuwa Kibaki, alikuwa ametoa head of public service kutoka kule Coast. Na hata nani pia, hata Mzee Moi alikuwa amepata Fares Kuindwa, akatafuta Mbithi, Philip Mbithi kutoka Kambani. Lakini wengine ambao wamekuja nyuma tu, mtu the first thing, hii position is very critical, unaenda kwa your kinsman ndio unamchagua. Nataka mkubwa wa polisi akuwe jamii yako. Kwa sababu gani? Why? So you cannot be preaching water and drinking wine.
In short unasema ukabila upo ndani ya serikali.
Hata by the way, ukabila iko ndani ya serikali. Ndani ya kule upinzani hakuna ukabila huko. There's not the, we don't have the resources kuencourage mambo ya ukabila.
So wakati nyinyi mmeamua, nyinyi mnaitwa cousins, wengine wanaitwa shemeji, na wale ambao mtafikiaje taifa lote nzima?
Juzi wakati tulikuwa Bungoma, mimi nilisema kwamba ma cousins ni sisi wote. Hakuna kusema kwamba ati watu wengine ni ma cousins na wengine sio ma cousins. Nisema Wakalenjin pia ni cousins wetu, Wakikuyu ni cousins, Wakamba ni cousins, Waluhya ni cousins. That term should not be used to divide Kenyans. Cousins ni wale Wakenya wote ambao wanafeel kwamba it doesn't matter kama wewe ni Mkale ama ni Mluhya, but you feel excluded from government. Na kwamba wanaamini kwamba hii serikali haikufanyii kazi mzuri, wewe ni cousin. Yeah, all the sufferers are cousins. That's what just means. Msiende kwamba feel your relationship hadi mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, hapana. No, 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 no. Cousins ni every Kenyan ambaye anaona kwamba anaumia, anateseka katika hii serikali na anajua kwamba maisha yanaweza kuwa mazuri. Huyo ni cousin. So it doesn't matter unatoka kutoka katika jamii gani. Na I can assure you, Elizabeth, mimi nimefanya kazi katika taifa la Kenya sehemu mbalimbali. Usidanganye kwamba ati kama rais anatoka kwa kabila yako ati watu wote wa hiyo kabila ati wanaishi maisha mazuri. Mimi nilikuwa Murang'a huko, mimi nilikuwa DC huko Murang'a. Central imekuwa na mapresident karibu watatu. Murang'a ukienda location 20 kule Kikindu kule unapata watu wako na jika, unakuliwa wanafunza. Kuna sehemu zingine ambazo hawajawahi kuwa na president, mambo ya funza huwezi kuyasikia. So tusidanganyane tu kwamba ati oh, labda umekuwa na wewe kwa sababu jamii mko na rais sasa nyinyi mnafanya vizuri. So watu wasikashifu some of these very innocent terminologies. Unakumbuka wakati wa last regime, wakati Rais Uhuru aliongea mambo ya kwamba kuna watu ambao wako ndani ya serikali yake lakini kazi yao ni kutangatanga. Kutangatanga, ika create tangatanga movement. Mpaka just an ordinary word ya Kiswahili tu ikakuwa tu zangu kutangatanga inakuwa na political connotations. Hii ya kazi mimi naona watu wasitake seriously. It's just an expression kwamba we are together in this. We are just finding a term that unites us. Kwa watu ambao tuko nje ya serikali na tunaona kwamba mambo yetu sio mazuri.
Umetuhumiwa katika masuala ya ufisadi wakati ambapo umekuwa katika ofisi. Unaamini mashtaka ambayo yapo juu yako ni mashtaka ambayo ni ya haki ama ni mashtaka ambayo ni ya kisiasa? Kulingana na umehusishwa na ufisadi, Gavana?
Mimi sitaki nijadili masuala ambayo unajua kuna jamaa wamengojea tu niseme yo iko hivi iko hivi, wakuja wasema oh those were the terms of God, waende wanishike hata alikuwa na discuss hii maneno, lakini unajua hii ni kuna mambo, kuna masuala ya kisiasa, na mimi yale maneno ambayo mimi huongea na ambayo nimeongea hapa, niambie ni magavana wangapi wanaweza kusema haya maneno ama ni ma MPs wangapi wanaweza kuyasema haya maneno, kwa sababu taifa la Kenya limerudi kwa ile era ya kiimla.
Najua yapo kotini of the governor while he was in this show.
Watu wametupa sheria kando, wamesahau kabisa ya kwamba katiba inakubali baada ya uchaguzi kuna wale watu ambao wameshinda kura wanakuwa kwa ile inaitwa majority, ile walio wengi. Wale ambao wameshindwa kura wanakuwa ile ambao wanaitwa ni minority. Kitambo ilikuwa ni government na opposition. Mimi nilikuwa kwa ile mrengo wa Raila Odinga ile ya Azimio, na hatukupata kiti cha urais. Kwa hivyo sisi tukaenda kwa ile inaitwa minority, Tuko katika upinzani. Kuna wale ambao walishinda wakiongozwa na Rais Ruto, Kenya Kwanza, wakuwa ndani ya serikali. Mimi tabia zangu natakana kuwa mtu ambaye nina criticize serikali na ikosoa serikali na kumbua serikali kwamba kuna mambo fulani ambayo mlisema mnayafanya hamuyafanyi. Ile sisi tulisema kwamba tutafanya tuweze kuyafanya, maana tuko kwa upinzani. Lakini kwa sasa watu wanaamini kwamba sisi wote wa Kenya, sisi wote baada ya kura, sisi wote lazima tukue ndani ya serikali. Sisi wote lazima tujue ile kwaya ya kumsifu president. Sijui kwa nini President Ruto anataka kusifiwa. Why do you want to be praised? Na mule ambaye atakupraise sasa anakuwa kwenye matatizo. Why should you be praised?
Wakati umezungumzia hii,
So mambo ya kusifu sifu ndio inaleta shida. Usiposifu sasa watu wanasema huyu jamaa kwani na hawezi kutafutiwa kwa kitu huko afanyiwe hivi na hivi na hivi. So naanza kusumbuliwa. Na serikali kama inakutaka itakutafuta tu itakuwekelea kitu na itakusumbua.
kwa hivyo umesema you are targeted, manake ulikataa kuingia kwa praise and worship, ila